Twakukaribisha naibu wetu Masama Rundugai, karibu. Karibu naibu, karibu. Karibu naibu, karibu. Twakukaribisha naibu wetu Masama Rundugai, karibu. Karibu, karibu naibu, karibu. Twakukaribisha naibu wetu Masama Rundugai,
Na jambo la pili, leo tumeweka jiwe la msingi na tayari katika eneo hili kuna shida ya maji. Kwa kuwa mradi umeshaweza angalau haujakamilika, basi watusaidie maji yaendelee kuflow katika mabomba yetu wakati tunasubiri ukamilike na uweze kufunguliwa rasmi. Sio kwamba leo tumepampu yakaenda kwenye tenki alafu maana jana usiku watu walikesha na vyombo vyao wakiteka maji. Tukamwambia jamani, haya maji yatakuwa yanaendelea. Sasa mimi niombe kwamba sasa mtaani yalikuwa hayatoki kabisa.
Kwenye mabomba huko mtaani. Ila jana
Jana usiku mpaka leo maji yako mtaani, watu wanafurahia.
Ni kwamba imekuwa ni bahati wewe kuja wakati mradi unakamilika, na hata ukiangalia ili jengo bado halijakamilika, milango haijawekwa na bado hata ile chemba pale haijakamilika kuwekwa, lakini kwa sababu tunaangalia kipaumbele ni nini, na hata wewe unakiri kwamba ratiba yako ilikuwa sio kuja leo, ilikuwa ni wiki ile nyingine, ilikuwa unaenda Tanga, lakini sisi tulikuwa mradi umeshakamilika na tumesha test pampu kwa maana ya kuona kama maji yanafika, na ilikuwa ni process tu za kuweka umeme kwenye luku, alafu maji yaendelee kupampiwa. Lakini pia ni utaratibu sasa wa kuendelea sasa kupampu kila wakati. Kwa maana yake kuanzia sasa maji hatutegemei kabisa wananchi watapata tena adha ya kutokupata maji wakati tayari miundombinu ipo kwa namna yote, aidha kwa kushirikiana na wenzetu wa RUWASA kuhakikisha kama maji yanapatikana kwenye nini? Kwa wananchi. Kwa hiyo hatutegemei kabisa kwa namna yote.
Kwa hiyo maji yaliyoanza kutoka itwa. Unataka kuniambia hivi
Hayatakatika.
Na mimi Mheshimiwa Naibu Waziri nitakuwa nawasiliana na diwani na mimi nitakujulisha kila hatua, maana isije ikawa kama enzi ile uliosema wewe mkatuashia alafu baadaye mkafunga baada.
Mheshimiwa Diwani?
Naibu waziri anaondoka anamwacha mbunge hapa ambaye pia tunafanya kazi ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, ili niachie, nitakwambia.
Rundugai oye! Wakina mama, yale maji kule hayakatwi. Namna ambavyo yameanza jana, hiyo ndiyo neema imeshafunguka. Huyu mheshimiwa diwani amekuwa balozi wenu mzuri, atalisimamia na kufuatilia hilo. Ninaamini hakuna lolote litakalotokea la utofauti, na endapo maji yatakatika, Mheshimiwa diwani, taarifa inifikie mara moja. Mkurugenzi, maji yakikatika tusije tukaonana wabaya, kwa sababu mimi masuala ya masihara kwenye vitu vya muhimu huwa sina. Mkurugenzi, hakikisha ulichokitamka ndicho kinachoenda kufanyika. Hii sio karne ya kulambishana lambishana pipi. Kama mtoto ana njaa, mpe sahani ya ugali yale ashibe. Sio mtoto ana njaa unampelekea kapelemende ya mungunye mungunye. Sasa kama kiongozi nakuja huku maji yametoka, yatoke hivyo milele, yasikatike.
karibu.